Alright, so juzi kama unakumbuka tulizungumza na mama wa marehemu C PWAA na ulimsikia akitaja makampuni ambayo mama aliambiwa na Majani aende kudai haki za marehemu mwanae. Sasa sisi kama Refresh tuliahidi kuwatafuta wahusika wote ili mama aweze kupata haki zake za marehemu mwanae C PWAA. And hapa tupo na msemaji wa Wanene Ram Ali akifafanua pia kuhusiana na hilo.
Makubaliano yalikuwa hivi. Wanene Entertainment tuna platform ya Wanene TV ambayo ilikuwa ina session tofauti tofauti za mziki. Session ambayo tumefanya na C PWAA ilikuwa ni ya freestyle. Na hizo session za freestyle ambazo tulikuwa tunazifanya, sisi tulikuwa tuna rights tu ya kuiweka kwenye Wanene TV kwenye YouTube channel. Lakini kwenye other platform kama labda ataweka kwenye uko wapi, platforms zote zile, royalty na kwenda kwa muhusika. Hizo platform. Kiukweli na tangu sisi tuanze kwenye hiyo platform ya Wanene TV kufanya hizo session na nini, hakuna kitu chochote ambacho sisi tumeweza kufaidika. Kwa hiyo kwa bahati mbaya ama nzuri naweza nikasema kabla tujaachia kazi ya C PWAA, kabla hatujaachia kazi ya C PWAA kwenda kwenye media au kwenda kwenye platform yoyote, C PWAA ameweza kufariki dunia. Kwa hiyo kazi tukawa tumebaki nayo studio. Kazi tukawa tumebaki nayo studio. Kwa hiyo ndio maana tukawa tunafanya hizo taratibu za kuweza kuonana na familia yake. Kama kungekuwa kuna chochote, ina maana kazi tayari ingekuwa ishatoka. Lakini kazi haikutoka. Kwa hiyo ina maana huwezi kupata mrabaha, huwezi kupata chochote kile, kwa sababu kazi bado iko ndani na hakuna mapato yoyote ambayo yameingia kwa sababu project haijatoka. So wapi tunaweza tukapata mapato au hela yoyote? Kwa sisi kama Wanene tunakiri kwamba tumefanya kazi na marehemu, lakini kazi haikutoka.
Na hela hakuna.
Na hakuna hela yoyote, na haikuwa ni kazi ambayo ya kusema kwamba labda kazi ikiisha ikienda labda sehemu fulani kutakuwa kuna mapato ya hela zikiingia, kuna pasu kwa pasu itaenda hivi na hivi. Hakukuwa kuna iko kitu, kwa sababu marehemu C PWAA angekuwa mpaka leo, yeye alikuwa ana rights na ana uhuru wa kuipeleka kwenye platforms zozote ambazo yeye angeweza kuipeleka, na kama kuna royalty na nini na nini, ilikuwa ni yeye mwenyewe, ni haki yake.
She's my problem. Yeah, she's hot and she's cooler. She got me like a fool. Like she have a spell on me. Huyu manzi mzee, nikimcheki mzee, I fall in love again. Nasema problem. Yeah, she's hot and she's cooler. She got me like a fool. Like she have a spell on me.
Nikukumbushe tu, Wasafi Bet, kila beti ambayo una bet inakuja na hela, bonus za kutosha. Usisahau Vodacom, mtandao ambao unaongoza Tanzania. Bwana, ni noma sana. Mafuta ya Radiant ndo mafuta ambayo mimi nayapenda mimi na familia yangu. David Sportwear, dundo kali. Amini kwamba asikwambie mtu kitu. Kariakoo pale. Maduka yako pale, tembelea Kaka Dennis mitupio juu mpaka chini, jinzi kali.
Refresh.